Akibaru.
Ah,
Angurinira 2000 na astaghfirullah.
sana 2005.
Ayayayaya.
Ah, Ndungu mkulu.
Haki ya Mungu. Msena wangu.
Eh.
Na viru na vija.
Ah, mimi naona kazi iva.
Allahu akibaru.
Eh, okay.
Bujra. Msena wangu. Hali ya kara ino ndivyo.
Kunani?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Yani bara primary msena wangu jibu ambavyo kuchiniandika uwe kila siku. Havikuna masifa bara deli uandika ya watu kure kwa mwalimu ayo achapwe unadzendo dzimonita kweli kweli dzimonita ramano sikurira. Unaona shida?
Gasira.
Njakwambira uwe kaka, njakwambira uwe kufaulu mtihani so kufaulu maisha kuchikwa monita hivi sasa ubapi. Rore hivi unatesekana vidzikanzu utavinata pasi. Eh? Arume yao sisi unatsukura magari uchire nyendekana maguru we kweli. Rora shida urizo nazo hizo msena wangu.
Pore wa.
Eh?
Nagasira.
Haya unatesa na gari. Hayo wewe mwenyewe alijikutunza ukali yangu rugunzu kweli Bujra hivyo. Maana wewe una shida paka mtu achikutunza vya manya una shida kweli. Viatu vya vibi hivyo unavyovara uwe.
Kuna neno lakini mwana.
Sina neno mino.
Eh.
Sina uwe ndo nkuze kuna neno maana uwe ndo unaonekana una shida. Mzende skuli mnamanya rora shida ambazo unatsupira maishani hivi sasa uwe. Hatu anyendekana magari. Unapigira simu ani?
Halo.
Hello.
Nzo nkube pesa nkusaidie.
Mbona ufiki?
Ah, niko hapa karibu, hata nishafika naja.
Aya.
Sasa asante kwa kununua gari na kampuni yetu. Kama unavyoiona gari ino ni nzuri, si umeipenda?
Nimeipenda sana.
Plate number tumekuwekea, gari iko full tank kama unavyoona, tracking system pia iko.
Au. Asante.
Beka, hebu shuka upeane ufunguo hapa.
Yaani wewe ndio kugura gari.
Eh? Kuna nini?
Wewe ndio bosi gari ya huyu.
Hebu peana ufunguo.
Ah, asante.
Haya, sawa, tumeshukuru eh.
Asante sana. Okay.
Karibu tena.
Bujra. Bujra.
Naam bro.
Bujra.
Ah?
Salamu alaikum.
Okay.
Mami kwa wewe gura gari mzena wangu.
Sijali.
Bujra mikana kwa miru na manyangu skuli uwe mikana kwa miru na minya kumenzangu monita uwe ndio maana kuchinandika class prefect pesa ya mimi.
Hebu mwache customer twende. Hebu twende huko. Nini sasa? Mbona unataka tuaibishe nini sasa? Hebu twende huko.
We na wizi kazi yenda nishinda ukazi ya kijinga nifuta lakini siku ya jina mimi usindagiza mamutu niundagiza vizuri mtu mwelewe maana mtu rafiki yangu naricha naibika uwe.
Tuheshimiane na kufuta kazi sasa hivi.
Ah, mimi kama ndoa ni hivi, mimi ninasinywa, mimi ninachoka. Kama ningekuwa najua kuko hivi, mimi hata nisingeingia mimi. Mambo gani ya kupelekwa roho juu juu kila siku? Ah.
Wifi, nini jamani?
Nini kivipi wewe hujui kinachonisumbua mimi? Si huo kakako.
Bujra.
Nani mwingine?
Haya, safari ya mfanya nini? Maana huyu mvulana kila siku ana matatizo huyu.
Ah. Mimi nakwambia kama ningekuwa najua mimi wifi, kama ningekuwa najua mimi nisingeolewa na kakako. Sasa siku ya tatu wifi.
Ah, wifi usiseme hivyo.
Siku ya tatu wifi hajakuja nyumbani. Nikimpigia simu hashiki, sasa nizimia kabisa.
Ha!
Mimi nilitarajia mimi nishije.
Siku ya tatu.
Siku ya tatu hanishikii simu wala hata kuniulizia hali, haniulizii hali, yeye yuko yuko tu. Mimi nitaishije mimi?
Ah.
Ah.
Bujra anavyofanya si vizuri kabisa wifi yangu maskini. Yeye nimekuacha siku tatu. Ameenda kuzunguka. Unajua mimi tangu juzi sijampigia simu, lakini mimi nakuahidi wifi. Huyu Bujra kama safari hii hatosikia, kama safari hii hatoelewa maneno, atajua mimi ni nani. Hii kesi mimi wifi naipeleka mpaka nyumbani kwa baba na mama, nkawakalishi niwaambie Bujra anavyofanya si vizuri wifi yangu. Huwezi kuwa wewe umeachwa hivi maskini, mimi sipendi kuona ukosa raha.
Ona mpaka nakonda, ona nakonda wifi. Yaani ino ndoa ndoano, ino si ndoa ya heri, ino ya shari. Ndugu yako anatafuta shari mimi. Kama nitaki aniambie mimi niondoke wifi.
Maskini, pole wifi, usijali kama yeye hakutaki, sisi twakutaka.
Eh? Ah.
Tena mimi nakupenda sana wifi, na sitaki uondoke. Na nakuahidi nitakupambania ukae. Na hakuna mwanamke mwingine ambaye ataingia kule nyumba mwewe.
Umesema kweli.
Mwewe wifi, kwa sababu wewe umetoka naye mbali. Haiwezi kuwa yeye kijingajinga tu afanya mambo ambayo hayaeleweki.
Ah, mimi sijakula sasa siku ya tatu, mimi sijui kaka kwa nipangia nini.
Eh? Sasa wifi wewe la usiwe na wasiwasi. Huyu Bujra unajua yukosa adabu huyu. Yaani alipofikia kabisa huku ni kukosa adabu na ni kusahau majukumu yake yeye kama mume.
Asante.
Wifi mimi nilikuwa natoka, lakini Nikizunguka mizunguko yangu huko kote nikimaliza moja kwa moja mpaka kwa mama na baba nikawakalishe. Bujra yote mke wake kwa nini? Tumuite, tumsute, tumuongeleshe, tumrekebishe.
Na mimi pia nataka niwe hapo hapo, sija kawadanganya.
Haizi kukutesa.
Ah, sawa basi wifi yangu, acha nende nikale alafu tutaongea.
Pole wifi, pole wifi.
Utanijulisha venye ambavyo atakavyosema, sawa?
Wala usijali wifi.
Haya, bye.
Ah, Bujra afanye vizuri jamani. Haya wifi, kwa heri. Bujra, Bujra, mbona unataka kuniletea matatizo wewe? Bujra, mbona unataka kuniletea matatizo? Bujra, Bujra.
Anini?
Umemsikia swaiba yako?
Namuona kabisa yuingia.
Wala ameenda hiyo nyoka kiwete.
Ameenda sijui kama afika mbali anakuja juu kabisa kabisa. Mimi Bujra ameondoka siku tatu hajaniita. Namwambia shida nini? Nina njaa. Sijui namwambia ashika. Kwani pesa nini?
Wala hapa kuna njaa kali yeye kama ajugu tunja bwana tuachie kwani hajafika mbali.
Ingia pole pole. Iweza rudi.
Hakuna kitu hiyo tamdunda.
Haya si. Lakini si ameenda.
Ameenda maana mimi imbidi nipo.
Hajui kama niko hapa.
Hawezi jua, ibidi nimtulize roho, namwambia sikiza, Bujra kutesa.
Kwa na wasiwasi wewe utamwambia wewe.
Bujra kutesa. Hii kesi mimi nitaichukua, niipeleke mpaka kwa mama na baba, nimkalishe chini, tumuongeleshe. Ndipo roho yake katulia.
Kuna kitu hiyo.
Wewe mwenyewe zapeleka kesi wewe.
Naanzaje? Naanzaje?
Maskini.
Ya, sawa. Basi wewe, sisi tuko hapa.
Mimi nilikuwa natoka na mambo yangu ndio yeye anisimamisha pale, mimi na shida bifi. Sijakula, ndauka, tenda kwetu, namwambia anenda. Waweza kwenda kwenu.
Wifi yako huyo, cheki chombo, cheki chombo.
Mtoto wa Kisomali. Mtoto wa Kisomali tuko naye hapa tangu juzi.
Tangu juzi.
Swala anjera tu.
Anaambia sijui ataka kuenda, naambia hakuna kuenda.
Hakuna kwenda mpenzi. Uko hapa.
Kwa hiyo nabaki hapa.
Yule mimi nishampatia 500 ataenda kanunue sabuni afue, shida yake nini? Njaa, atanunua hiyo nyama robo apike ale atatulia. Maadamu mimi namwambia nenda kumwambia mama na baba. Ukimwambia hivyo hana shida. Kumwambia hivyo hana shida, lakini pigia baadaye nitamwambia mimi nakwenda nikaambiwa Bujra ataitwa aongeleshwe, ikiwezekana atuwe makofi.
Basi maisha namna hiyo.
Sasa wewe nisiwapotezee wakati, funguo hii.
Sawa.
Ah, sawa.
Basi Msomali utaniosha hivyo vyombo.
Mimi bana nataka kuosha vyombo.
Wifi yako ana kazi maalum hapa, si ya kuosha vyombo, hebu nenda.
Haya basi, mvua yaje kwa Irene.
Haya.
Ana shida hawa. Sijui ameenda huyu Sophie naye. Haya.
Hii mimba hii mume wako anipatia mimi na ana miezi 3 hajanihudumia juu wala chini. Kwa hiyo namtafuta. Yaani hapa ninatiania vita na nyinyi hapa.
Hebu tulia kwanza. Ushasema ujauzito ni wa mume wangu na hii gari ni ya mume wangu na mimi ndio mke wake. Sasa nilikuwa naomba utulie kidogo. Wajua hili jua ni kali sana. Na ukizidi hivyo na hizo presha zako utajitia matatizo bure. Ingia kwenye gari, kaa chini, relax. Mume wangu yuaje? Nitakuja muongee hiyo issue.
Eh?
Ehe, wewe ingia kwenye gari kwanza. Hili jua ni kali mama, na hiyo hali yako wewe upasi kujitia pressure.
Mimi sijui mpanga nini lakini naingia madamu natiania kupigana na nyinyi leo.
Wewe ingia kwenye gari, relax, mume wangu yuaje, mtakuja muongee hayo maneno, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi ndo nishaka.
Ah, wife. Ah. Sofia, umfuata nini hapa?
Nini? Ninakufuata wewe hapa.
Angalia, toka kabla mke wangu afike hapa.
Ana nini?
Nilikwambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta mwenyewe.
We tuheshimiane. Kama umezoea kuchezea sana watu wengine ni yao, si mimi. Mimi naitwa Sofia na hapa ndo nishafika.
Wewe unijui vizuri Sofia.
Na mimi unijui, nakwambia nishafika.
Kama una mimba yangu ni sawa, lakini nilikwambia usinitafute, utaniharibia ndoa yangu.
Mwezi wa ngapi hujanitafuta?
Mwezi wa tatu ndio.
Sasa mimi ulikuwa tarajia nile vipi? Niishi vipi mjini?
Wewe unijui vizuri Sofia, hebu
Sasa mimi
Hey, mume wangu hebu relax. Relax tena urelax, sitaki humguse huyu msichana wala sitaki mambo ya kupigana hapa. Huyu binti kaniona hapo nje, ameniambia na ujauzito. Na mimi hii story nilikuwa naijua tangu kitambo. Nilikuwa najua kama wewe una msichana anaitwa Sofia, ana mimba yako, na huyo Sofia mwenyewe nikawa namjua, nikawa namfuatilia. Leo imekuwa kama siku nzuri, ameniona hapo nje akasema mume wako yuko wapi, sijui vipi na vipi. Nikamwambia haina shida msichana, relax, wewe ni mjamzito, ingia kwenye gari, mume wangu atakuja, tuje tuongee hii story. Ha, mbona vurugu tena?
mimi huyu simjui mke wangu.
Wamjua?
unijui mimi. Akana pia ino mimba kana.
Mke wangu, kwa nini uamini mtu ambaye umjui? Huyu mimi namjua wapi? Simjui huyu.
Wamjua. Mimi nilikuwa nikifuatilia hii story sana, ulikuwa ukienda kwao, mara sijui naona mko wapi, natumiwa picha, nilikuwa nimerelax. Sasa sikiza, wewe usiliona mimi sifai, sikutoshelezi, ukaona haa, afadhali nikatafute kiputabo huko nje ambacho utakuwa mwenyewe natulia nacho free time. Huyu Sofia kuanzia leo si mimba ni yako, na nimekusikia vizuri ukasema una mimba yangu sawa, lakini nilikwambia usinitafute. Hii mimba ni yako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huyu Sofia tutaishi naye. Upo? Huyu Sofia tutaishi naye na utamlea.
Taishi naye wapi? Na wajua sisi tutaishi naye wapi huyu?
Wewe una nyumba kule chini. Wewe una nyumba kule chini.
Hiyo nyumba mimi nataka kuweka watu. Sasa wewe
Sasa hiyo Sofia au watu ni Sofia na kiumbe chako. Sasa hapa ninaposemaje, Moja kwa moja mpaka Diani Kitchen Appliances. Nikamnunulie huu msichana vyombo vya ndani, mafriji, nini, kila kitu. Nimjazie pale ndani aishi na utamuoa huyu msichana.
Ah, wewe nakwambia dada waenda peponi dada.
Huyu msichana utamuoa.
Mke wangu uko sawa lakini.
Niko sawa.
Tena mke wako ana roho nzuri sana.
Niko sawa kabisa. Wewe ulivyokuwa wafanya mambo yako kwenye giza ulikuwa tarajia nini? Ama wewe ulivyokuwa umemtia huyu msichana mimba, walea mimba yako pole pole, ulikuwa umefikiria nini? Yaani ulinifikiria mimi?
Hakukufikiria mwanzo alikuwa kuponda kama nini?
Sasa huyu msichana utamuoa.
Huyu ankuja kuharibu ndoa yetu mke wangu. Huyu mimi simjui ankuja kuharibu ndoa yetu.
Nini? Wataka nianze kusema? Wataka nianze kusema?
Mimi nishamaliza.
Twende kitchen huko mkanunue vyombo.
Washa gari mpaka Diani Kitchen Appliances, nikamlea msichana vyombo, nimweke kule ndani Aisha leo kiumbe chako. Hii ni baraka mume wangu. Mimi nishamaliza.
Tena unapoendesha gari shika shika tumbo hapa. Shika.
Waona lakini mke wangu anaanza
Mwezi wa tatu hujakuja kuniona.
Washa gari twende. Wewe uliyataka mwenyewe haya, uliyavulia nguo, naomba uyaoge. Tena uyaoge na sabuni ya sona utakate na dodoki utafute ujisugue.
Washa AC. AC tafadhali.
Twendeni. Sasa Sofia, hapa ndio kona ya bichi. Ukishashuka hapa wachukua tuktuk mwambie akupeleke Diani Kitchen Appliances. Sisi tutapata tuktuk. Yule mpuzi mwacha atoroke. Kadi zake za benki zote ninazo mimi. Uzuri tuenda kutumia pesa yake.
Oh. Ah, mimi basi nilikuwa nina panic nasema nani ndo ambaye atalipa.
Ushasikia? Tuenda kutumia pesa yake na nakwambia hawa wanaume tukiwafanya kama vile ambavyo mimi nawafanya, watakoma. Uweze mpa mtu ujauzito alafu uanze kurukaruka ukatae. Sofia, leo nakupeleka Diani Kitchen Appliances mama, ukachagua vyombo mnavyovitaka.
Kweli. Nipeleke.
Nyumba tayari ipo, uweke uishi. Twende, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na pressure.
Unipeleke ndugu yangu, mimi ninachoka kuishi juu juu.
Tuchukue tuktuk hapa twende huko Diani Kitchen Appliances.
Sawa.
Sawa. Haya. Haya. Pole pole. Sasa ndio hapa opposite Aga Khan, ndio hospitali inaitwa Aga Khan, Kenya Power ama Unique.
Unique.
Ehe, duka lenyewe liko hapa. Kwa hiyo wewe twende. Sasa duka lenyewe ndo hili, Diani Kitchen Appliances. Habari?
Nzuri nzuri mami, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Karibuni karibuni.
Asante. Sasa mimi ninamleta huyu aje achague vyombo vya ndani.
Mashaallah, mashaallah. Karibu karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Wacha nikuite mhudumu wetu ambaye atahudumia vizuri, nyinyi wenyewe mfurahi. Ah, Nuru. Bismillah. Kuna wageni wetu hapa, naomba wahudumie, wakaribishe.
Sasa hapa Sofia, kuna kila kitu cha ndani ambacho wahitaji.
Karibuni sana. Feel free.
Abayo, soda wao, karibuni.
Asante.
Asante.
Abako, hapa sasa angalia ile glasi ya maji, unataka kunywa juice anapata hapa, unachukua.
Hivi vidude vya watoto pia. Ili duka lenu ajab. Yaani ajab, mimi ninalipenda. Sasa nataka kuanzisha mradi wangu wa kukodisha masufuria na viti.
Wallahi abayo.
Sasa nataka hivi viti vyote hivi uvipaki, eh?
Aye. Aye.
Yale marigedi pale, wajua kule kwetu kule Digo kuna maharusi kila wiki. Yale marigedi paki pia.
Sufuria.
Zile sufuria zile kubwa hizi hapa njoo. Jua nielewa.
Sasa Abako ataleta lori ya kupaki yote.
Ataleta roli, nataka hii hapa. Zile kule kubwa pale mbiriani, mpilau na nini mchuzi wake.
Aye. Okay.
Hapo si sawa sawa.
Sasa hapo imeisha ama anataka ingine?
Nyingine nitalodi baadaye.
Kioo anabai wewe kioo hapa utaki.
Kioo si mimi nimekwambia kila kitu ya nyumba tia nini?
Oh, sawa, ile ingine mimi ndo najazia.
Tajiri huko. Waamua na tajiri amerelax. Tajiri huko. Sasa wewe tia tia kila kitu.
Kwa hiyo ile kitu mimi wewe hajasema mimi ndo najijazia ndani. Haina shida Abako.
Ah, sawa.
Wacha tumalizane na wewe na tajiri yako.
Ah, sawa.